Ni wakati wa neno la Mungu na mtumishi ambaye atatuhudumia anaitwa Mchungaji Charles Mavak. Ni mchungaji wa kanisa pale Kansas City, Missouri, na tunamkaribisha kuleta neno la Mungu. Amen.
Saidia ingine microphone. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Sitaweza tena kujitambulisha, walishanitambulisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia zawadi ya kuwa hai siku ya leo.
We thank Almighty God to give us the gift to be alive today.
Na tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuwa kwenye mkutano huu.
And we thank God to give us the grace to be in this conference.
Muda wetu ni mdogo,
We don't have enough time.
kwa hiyo tutajaribu kwenda haraka.
We'll go fast.
Tunasoma katika maandiko matakatifu.
We read the Word of God.
Neno wala teme yetu ya mkutano inapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili,
Our subject in 2 Corinthians
ile sura yake ya 4 na mstari wake wa kwanza.
chapter 4 verse 1.
Ni hapo kunapatikana teme ya mkutano wetu ambao uko hapa kwa siku ya leo.
That is the place we have the topic of our conference today.
Nitasoma kwa ukumbusho tu.
We read just to remind us.
Inasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei.
It said this.
Amen.
Amen.
Seme hii huduma ambayo tunayo,
Say this gift we have,
hii huduma service, ministry, hii huduma ambayo tunayo, seme tumeipata kwa rehema au kwa huruma ya Mungu.
this service we have, or the ministry we have, this ministry we have, we receive it by the grace or by the mercy of God.
Seme kwa sababu hiyo sisi hatulegei, sisi hatukati tamaa, sisi hatuvunjiki mioyo, tunapambana, tunasonga mbele ili kwamba siku moja tuingie mbinguni.
Because of that, we will not be weak. We will not be discouraged. We will not be discouraged. We will fight and go forward because one day we'll go to heaven.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Glory to God.
Tuongezee sasa neno lingine, tuangalie katika Injili ya Mathayo.
We're going to read in Matthew
Mathayo sura 16 mstari wake wa 13.
verse 16, verse 30, chapter 13.
Tunahitaji msomaji mmoja wa Kiswahili atusomee pale.
We read one in Swahili, one person to read in Swahili.
Injili ya Mathayo
Matthew
16
chapter 16,
na mstari wake wa 13 hadi 18.
verse 13 to 18.
Karibu kwa msomaji wa Kiswahili.
Welcome for the Swahili reader.
Acha
Let us read.
tusome kitabu cha Mathayo 16, tunaanzia kwa mstari wake wa 13. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine unena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Amen.
You can read.
We are going to read in Matthew chapter 16, verse 13 to 18. It said this. When Jesus When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do you people call me?" And they replied, "Some say John the Baptist, and others say Elijah, and still other Jeremiah, or one of the prophets. But what about you?" He asked, "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by men, but by the Father in the heaven. As I tell you that you are Peter, and on you, and you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gate of darkness will not overcome it. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tumesikia wasomaji wetu wametusomea,
We have listened to our readers have read for us,
na hili neno wala hapa ambao wamesoma si mara yako ya kwanza kusikia hapo.
and what they have read is not the first time to hear this word of God.
Ni vesi ambazo tunazisikia kila mara,
We read these verses always.
lakini Mungu ana shabaha, Mungu ana lengo.
But God have a purpose. God have a purpose.
Kwa nini tusome hapo?
Why we have to read here?
Tunapata habari ya Yesu na wanafunzi wake.
We have read about Jesus and the disciples.
Seme siku moja Yesu alienda kwenye mji mmoja ambao unaitwa Kaisaria Filipi.
One day Jesus, he went in one city, and this city name is Caesarea
Kaisaria Filipi.
Philippi.
Alipofika huko akafanya kikao na wanafunzi wake, wale tenashara au wale mitume au wale 12.
When he arrived there, he sat down with his disciples. Those are 12, those disciples, or those 12.
Akataka fanye mazungumzo na wao.
And he wanted to discuss with them. And he told them,
Akasema, ninyi ambao mnaishi na watu.
"You who live with me."
Akataka waulize swali la kutaka kujua ikiwa nao wanajua kinachoendelea juu yake.
He wanted to ask the question to know if they know what is going on with him.
Akawaambia, watu husema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
And he told them, people say, the Son of God is who?
Amen, amen.
Amen.
Akauliza swali ambalo linaeleweka na kila mtu anaweza kuwa nalo.
He asked the question. This question was easy to understand. And everybody could have this question.
Unaweza kuwa na marafiki zako, unaweza kuwa na jamaa lako, na unataka ujijue kwamba watu wanakufahamu wewe ni nani.
You can have friends. You can have family. And you want to know your family. You want to know how people know you.
Yesu naye akauliza ili apate kujua.
And Jesus asked to know. And he asked them, you live with people and you walk everywhere and you know more than me.
Akawauliza kwamba nyinyi mnaishi na watu na nyinyi mnatembea huko na huko na mnasikia mengi labda kuliko mimi. Mwana wa Adamu huwa wananena kwamba yeye ni nani?
The Son of God. People say, who am I?
Amen.
Amen.
Kama Yesu aliuliza hilo swali,
If Jesus asked this question,
alikuwa anajua
he knew
ni nini kinasemeka juu yake.
what they talk about him.
Si kwamba Yesu aliuliza swali ambalo hakuwa anajua.
It's not that Jesus didn't know anything.
Mwenyewe alikuwa anajibu.
He know and he know the answer.
Ukiona Mungu anakuuliza swali, ni kwamba alishakuwa na information juu yako.
If you see God ask you the answer, the question, it means God have information already.
Kumbuka wakati Mungu alimtembelea Adamu na Eva katika shamba la Edeni.
Sometime God visited Adam and Eve in Eden.
Baada ya wao kufanya dhambi,
After they fell in sin,
alienda na swali.
he went with the question.
Alipofika katika shamba la Edeni,
And when he arrived in the Eden, he called them.
aliwaita, akauliza Adamu, Adamu, yuko wapi?
And he asked him, Adam, Adam, where are you?
Mko wapi? Ni kwa sababu alikuwa alishapata information kwamba wametenda dhambi.
Because he get the information already that they offended him.
Akaenda kwa makusudi kuwauliza wako wapi.
He went just with the purpose to ask them.
Kwa hiyo Yesu naye akauliza swali, alishajua kinachonenwa juu yake, alishakuwa na fununu, alishasikia marumas kwamba watu wako wana confuse, hawamuelewi vizuri.
And Jesus asked the question. He knew what is going on. He got already information. And he had heard the rumors already. How people are confused, they don't understand him.
Wanafunzi wake wakaanza kutoa majibu.
And the disciples started giving the answer.
Mmoja wala wamoja wakasema kwamba wewe, wanasema kwamba uko Yohana Mbatizaji.
Others say, the people say you are John the Baptist.
Wengine wakasema kwamba hapana, wengine tunakuwa wanasikia wanasema kwamba wewe ni Yeremia.
And the others say you are Jeremiah.
Wengine wakasema kwamba, wengine tunasikia wanasema kwamba wewe ni Elia.
And others say you are Elijah.
Na wengine tunasikia wanasema kwamba wewe ni mmoja wa manabii.
And others say you are one of the prophets.
Amen, amen.
Amen.
Yesu akafahamu.
And Jesus understood.
Kwamba kumbe ni hivi wananitaka.
That how these people knew me.
Ina maana ninaishi na watu lakini hawanitambui kwamba mimi ni nani.
It means I live with people, but these people doesn't recognize me. They don't know who am I.
Maana wana majina mengi juu yangu, lakini hawanitambui mimi ni nani.
Because they have different names on me, but they don't understand who am I.
Ina maana wakati Yesu alienda kumfufua Lazaro, hawakujua kwamba ni Yesu.
It means when Jesus went to raise Lazarus, they didn't know that is Jesus.
Labda walimfikiria kwamba yeye ni Yeremia.
They think it's Jeremiah.
Inawezekana wakati Yesu alitembea juu ya maji, inawezekana walimfikiria kwamba hayuko Yesu, labda walimfikiria kwamba yeye ni Yohana Mbatizaji.
It means when Jesus walked on the sea, they didn't believe that is Jesus. They thought it's John Baptist.
Inawezekana wakati alikufa kwenye msalaba hawakuamini kwamba ni Yesu ambaye amekufa, labda walifikiria ni mmoja wa manabii.
It means when he died on the cross, they didn't believe that is Jesus who died. They think he's one of the prophets.
Amen, amen.
Amen.
Ni hasara kubwa, ni shida kubwa sisi wa Kristo kama hatutambui Yesu,
It's very, very, very sad. It's a big problem for Christians. If we don't recognize Jesus, if we don't know Jesus Christ we have, may God help us.
kama hatumjui Yesu ambaye tunaye. Mungu atusaidie sana. Yesu akasema sasa, ikiwa watu ambao hatuishi nao,
And Jesus said, if people who don't live with me,
watu ambao hawanifahamu, ninaelewa kwa sababu wao hawaishi na mimi, lakini mimi niko nanyi usiku na mchana, tuko pamoja.
people who don't know me, I understand because these people doesn't live with me. But me, I live with you. Day and night, every day we together.
Kila kinachotendeka nyinyi mnanijua.
Everything which happened, you know me.
Amen, amen.
Amen.
Alafu akawageuzia swali.
And then he turned back to them with a question.
Mimi siulizi tena ambao wako nje, lakini nauliza swali nyinyi ambao tunaishi pamoja.
One day when they are outside, I asked the question, you who live with me.
Ni kama vile unaweza kuwa na watoto, jaribu kufanya kikao nao siku moja, waulize wanangu huko nje wananitaka nani?
It's like the way you live with your children. Sit with your children one day. Ask them, my children, outside there, how people know me.
Watoto wataanza kuambia baba anasema kwa ni mkali, baba anasema kwa wewe ni mpole, baba anasema kwa wewe uko hivi uko hivi.
People will say, oh, they know you are very angry and mad person. Others they say you are a humble person. People say you are this and that.
Alafu geuza swali kwa watoto, waulize watoto wangu, mimi ninaishi na nyinyi.
Then bring back the question to your children. I live with you.
Ikiwa watu wanasema hivi ni kwa sababu hawaishi na mimi.
If people say all those things because they don't know me, and you, my children,
Sasa na nyinyi watoto wangu mnanifahamu mimi kwamba ni nani?
you know me how? Who am I?
Acha tusome verse ambayo inafuata, tusikie jibu la wanafunzi.
Let us read the second verse. And we hear the answer of the disciples.
16.
16.
Simoni Petro akajibu akasema, ninaweza soma tu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Simon Peter said, you are the Christ, the Son of God. Amen.
Swali halikukuwa limeulizwa kwa Simoni Petro,
This question wasn't being asked to Simon Peter,
lakini swali lilikuwa limeulizwa kwa wanafunzi wote.
but this question was for all the disciples.
Petro, mwanafunzi wa Yesu, ni mtu ambaye ninafurahia sana kwa sababu alikuwa mwepesi, alikuwa sharp.
But the disciple of Jesus, the one I'm happy for, because he was sharp.
Ni mtu ambaye alikuwa na ujasiri.
He was very strong.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujua kila kitu.
He wanted to know everything.
Ni mtu ambaye alikuwa anajipeleka mkila kitu.
He wanted to bring himself in everything.
Ingekuwa Kiswahili cha nyumbani ningemuita alikuwa kajipele.
In our home, Swahili, I could say this person will take himself in everything.
Amen, amen.
Amen.
Petro akasema kwamba
Peter, he replied,
wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
you are Christ, the Son of the living God.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro, unifate mzuri na usikilize usomi jinsi ulisema.
Peter, understand very well.
Petro hakusema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Peter didn't say you are the Christ, Son of God.
Kama angesema hivyo,
If he could say that,
hili jibu la Petro halingekuwa na value, halingekuwa na thamani.
the answer of Peter couldn't have value, couldn't have value.
Lakini Petro akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
But Peter said, you are the Christ, the Son of the living God.
Amen, amen.
Amen.
Kitu ambacho kiko hai ni tofauti na kitu ambacho hakiko hai.
Something which is alive is different with something which is not alive.
Akamwambia kwamba wewe ni Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, na isitoshe uko hai.
You are the Christ, who is the Son, and you are alive.
Kama mtu anaweza kuzimia,
If somebody can faint,
jambo la kwanza watu wanakimbilia kufanya wala kujua, wanagusa sehemu tofauti, ni kwamba watake kujua nini.
people will run to want to know. They will touch different places to want to know what is going on.
Tujibie tunayoona tu.
Can we answer?
Basikie kama roho ingali inapiga.
They want to know if the heart, you can hear the heartbeat.
Amena. Wakati mwingine nao dokta wanapima matansio waangalie kama damu ingali inatembea.
Sometimes they check the blood pressure, if the blood is still walking around.
Maana kitu ambacho hakiko hai
Because something which is not alive, it will not react.
hakiwezi kureact. Ni kwamba hiki hakiwezi kutingizika.
It will not move.
Kinyume cha kuwa hai ni kwamba kimekufa.
Something which is not alive is dead.
Amen, amen.
Amen.
Kumbuka wakati mwingine Eliya alikuwa mlimani Karmel pamoja na manabii wa Baali.
Remember sometime Elijah, he was on the mountain Carmel with the disciple of Baal.
Eliya akawadhihaki manabii wa Baali,
Elijah, he challenged the prophet of Baal.
akawaambia labda huyo Mungu wenu amelala.
He told them, I think that your God has slept.
Wakati mwingine kuna watu ambao wanalala, ukiangalia unaweza fikiria amekufa,
Sometimes there are people who sleep, but they think they die because they are not moving.
maana hatingiziki. Na ukiangalia huyo Mungu ambaye anasemwa hapa,
And when you look at the God who,
na kila mara mimi nakuwaka nakosoa watu zaidi, ninaangalia kwenye mitandao watu wanaandika Mungu wakifikiria wamesema Mungu aliye hai, kumbe wanasema Mungu ambaye amekufa.
and sometimes I correct people. I look on the social medias. People, they type God. They think they type the living God. And they are talking about the dead God.
Hapa wanaandika Mungu ambaye anaanza na herufi kubwa.
They are writing God. They have to write God with the capital letter.
Lakini kama ungerudi
But if you go back
katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
in the second Kings,
nafikiri 18:20 hivi,
I think it's 18 verse 20,
utamkutana kwamba Eliya anasema habari ya Mungu wa miungu
you will find that Elijah, he said about the God of the idols.
ambaye anawaambia manabii wa Baali, inawezekana Mungu wenu amekufa, ndio maana hajibu.
He's telling them, the disciple of Baal, I think your God has dead because he's not answering.
Inawezekana Mungu wenu amelala, ndio maana hajibu.
And I think your God has slept. That's why he's not answering.
Inawezekana Mungu wenu amesafiri, ndio maana hawajibu.
I think your God have traveled. That's why he's not answering.
Kwa hiyo Mungu ambaye amekufa hawezi kureact hata umuite mchana na usiku.
The God who are dead, he will not react. Even if you can pray day and night, that God will not answer.
Huyo Mungu hawezi kusema kwa sababu amekufa. Lakini Petro akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye huwa anajitokeza tunapomuita anasikia.
But Peter said, you are the Christ, the Son of the God, the living God. That you are showing yourself. Because if you call upon you, you will answer.
Wakati tunakuwa na shida anaona.
When we have problem, you can see.
Amen, amen.
Amen.
Tuko na Mungu aliye hai.
We have the living God.
Amen.
Amen.
Tukisoma kwa verse ya 17,
If we read in verse 17, Jesus answered and he told him,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Petro Bar-Yona au Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
you are blessed, Peter, Sariona, Yona, because the flesh and the blood will not reveal this to you, but my Father who is in heaven.
Amen, amen.
Amen.
Yesu akamwamini, akakubali jibu la Petro.
Jesus replied to him,
Akakubali jibu la Petro.
and he accepted the answer of Peter.
Lakini akamwambia Petro kwamba mwili na damu havikukufunulia hili,
But he told Peter, the flesh and the blood didn't reveal to you this, but this
lakini hili limetokana na Baba yangu aliye juu mbinguni.
came from my Father who is in heaven.
Amen, amen.
Amen.
Nisikilize mzuri.
Listen to me well.
Hapa kuna ujumbe ambao huwa tunasoma.
There is a message here. And when we read, sometime when we read the Bible like a normal book, you will not understand what is going on.
Wakati mwingine ukisoma Biblia kama kitabu cha historia, hautaelewa kinachoendelea. Amen, amen.
Amen.
Ikiwa Yesu alisema kwamba mwili
If Jesus said that the flesh and the blood
na damu havikukufunulia hili, ina maana Yesu alijua kwamba kuna ufunuo ambao huwa unatokana na mwili.
didn't reveal this, it means Jesus knows there is a revelation which comes from the flesh.
Alijua kwamba kuna ufunuo, kuna vision ambayo unaweza kupata inatokana na damu.
He knew that there is revelation, there is vision you can get which come with the blood.
Yesu ndio maana akasema kwamba Petro,
That's why Jesus said, Peter, this revelation you have received, it didn't come through the blood.
huu ufunuo ambao umepata haukutokana na damu, haukutokana na mwili.
It didn't come through the flesh.
Ukisoma pale hakusema kwamba haikutokana na damu au mwili. Alisema no, haikutokana na damu,
It didn't come through the blood.
tena haikutokana na mwili.
It didn't come through the flesh.
Amen.
Amen.
Nifuate vizuri.
Listen to me well.
Ni kwamba damu nayo inatoaka ufunuo.
It means the blood can bring revelation.
Amen.
Amen.
Damu nayo inakuwa inatoa ufunuo.
The blood can bring revelations.
Yaani kuna vision, kuna maono ambayo damu nayo inatoaka.
There is some revelation of vision the blood can give to you.
Ninasikiaka
I understand sometime
banasemaka DNA.
the DNA.
Mimi sijawahi kupimisha DNA.
I never do the DNA.
Aiza watoto wangu sina mashaka na wao.
Even my children. I don't have any doubt.
Lakini kuna wengine ambao wana macho ambayo yana DNA, wanapima DNA, wanaweza kukwambia kwamba huyu hamfanani baba yake, huyu hamfanani mama yake.
But there are others who want DNA. They will tell you this one doesn't look like the dad. This doesn't look like mother.
Nani alikwambia kama watoto wote wangenifanana?
Who tell you that all my children could look like me?
Amena.
Amen.
Ni kusema kwamba
It means
DNA ni kitu ambacho tunaweza kwenda nacho kama kinaonyesha chimbuko la mtu.
the DNA is something we can work in if it show who you are.
Mtu anaweza kuwa na kitu ambacho ni kizalikio,
Somebody can have something which was born with natural,
na kenye kinaenda kinapanapana, hiyo kizalikio kiendelee,
and it will just make this generation continue.
ni damu.
It's the blood.
Nifuate vizuri.
Listen to me well.
Kuna mtu anaweza kuwa na watoto, baba ni mpiga muziki,
Somebody can have children, and this father is a play music,
alafu mtoto mmoja naye akawa mpiga muziki.
and one of these children will be playing instrument.
Ni kwamba ile damu ya baba imekuwa ndani ya mwili mpaka mtoto naye anakuwa na kipaji sawasawa na cha baba yake.
It means this blood of the father, it was in the body, and the child will grow up with this gift like the father.
Twende kwa habari ya magonjwa. Twende kwa habari ya magonjwa.
Let us go about the sickness.
Ukienda hospitalini, kuna magonjwa mengine unaweza kupata, bakaanza kukuuliza, je, katika familia yenu kuna mtu ambaye aliwahi kugonjwa huu ugonjwa?
If you go in a hospital, there are some sickness you can have. They will ask you questions. The history of your family. Is there somebody who have this sickness?
Aiza mababu zako, aiza nini na nini.
Maybe your grandchildren. Maybe that and this.
Ukisema kwamba ndio ninajua mmoja aliwahi kugonjwa huu ugonjwa, mara moja dokta anajua kwamba hii ni kizalikio, ni ugonjwa wa asili, kwamba damu ilimwambukiza.
If you say yes, I know one who used to have this sickness. The doctor will know that this is the generation sickness. It means the blood have affected you with this sickness.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kama unafanya kitu, watu wanaweza wakasema ile damu ya baba yake ndio hii nayo iko ndani ya mtoto.
If you do something, people may say, this blood of your father, it's working in the child.
Kwa hiyo damu nayo inaweza kusukuma mtu anafanya vitu ambavyo waliwahi kuifanya wa ndugu zake wa zamani.
The blood, it can push somebody to do something which you have done in the family.
Amen, amen.
Amen.
Ikatuma Yesu anasema kwamba Petro, haya, huu ufunuo ambao umetoa haujatokana na damu.
That's why Jesus said, Peter, this revelation you have given, it didn't come through the blood.
Amen.
Amen.
Akamwambia, na huu ufunuo tena haukutokana na mwili.
And he told him, and this revelation didn't come through the flesh.
Kumbe mwili nao unatowaka ufunuo.
It means the flesh gives revelations.
Kumbe maono mengine nayo yanatokana na mwili.
It means some revelation come because of the body of flesh.
Sasa nasema mwili nao unatoa ufunuo namna gani?
The flesh, how it can give revelation.
Acha nikupatie tu mfano
Let me give you an example.
kwamba kuna mtu ambaye anafanya kitu kwa pressure tu.
There are people, he can do something just without the pressure.
Anaweza ona mwenzake akanunua gari, naye basi mwili ukamuwasha, akasema hawezi kunionea, na mimi niko Marekani, nitaenda kamata gari.
Because you see somebody buy the car, and then the body will just ache. And this person will not just look at me like that and neglect me. I have money also, I can go to get a car.
Amenunua kwa pressure, mwili umemwacha.
He just buy this car because of pressure, because of the willing of the body, of flesh.
Tamaa za mwili zimesababisha haya. Kuna mtu ambaye anaweza kujijua mimi siko wa kuoa,
There are some people who can say, I'm not there ready to marry.
lakini watu wanakuwa wanamchekea huenda.
But people will laugh on this person.
Wakati wanamchekea naye anajitutumula kidogo, anasema na mimi nitaoa.
When they laugh on her, he, and then will say, oh, I will not understand this. I will marry too.
Alioa kwa pressure tu.
And he will marry because of the pressure, the flesh.
Mwili ulimsababishia kuoa, lakini hakuwa na programu ya kuoa.
Push this person to marry, but you are not ready to marry.
Kuna vitu vingine tunafanya ni kwamba ni mwili umetusukuma.
There are other stuff we do. It means your body has pushed you, your flesh push you.
Amen, amen.
Amen.
Ni mwili ambao umetusukuma tufanye hivi.
It's your body which push you to do this.
Ninaona fulani anaanza kuimba,
It's because that somebody is singing.
acha na mimi niimbe.
Let me sing too.
Ukimuuliza maono ya kuanza kuimba yalitokana na nini,
If you ask him the revelation of singing, where it come from?
ataanza kuambia niliona fulani anaanza kuimba.
It's because I saw some people singing.
Ni kusema ule mtu maono yake ya kufanya huduma ya uimbaji,
It means this person, this revelation of the singing, this gift
hiyo huduma aliyoianza Haikutokana na Mungu wa mbinguni.
It didn't come from the God in heaven.
Lakini maono hayo ameyapata kwa sababu ya wenzao.
But this gift came because of looking at others singing.
Alikopie, aliona fulani anafanya naye akafanya.
Because it saw somebody doing this.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mnanifuata vizuri?
Are you following me well?
Nitakuja kuuliza swali nyuma.
I will ask you the question after.
Hayo maono ambayo uko nayo yanatokana na nini?
The revelation you have, it come from what?
Je, yametokana na damu?
It come from the blood?
Ni kwamba ni ukoo wako?
It means it come from your generation, from your generation.
Ni kizalikio chako ambacho kilikuwa na hiyo hali?
Maybe your generation has this.
Je, wewe ulifuata mfumo wa watu?
Maybe you follow other people doing it.
Ulisikia haya walipokuchekea?
You are shy because people are laughing on you.
Ukasema basinionee, na mimi nionyeshe niko mwanaume, na mimi nionyeshe niko kijana, na mimi nionyeshe nilisomaka, na ukaenda vifanya.
And you say, I don't want these people neglect me. Let me do something because I'm a man too. I'm a youth, I'm strong. I will show them I have studied. And then you want to do.
Pale mbele nitasema.
In front of there, I will ask you the question.
Amena. Wewe nifuate tu.
Follow me.
Leo utajijua.
Today you will know who you are.
Hii kazi ya Mungu nafanya.
This work of God you are doing.
Kama wewe unafanya kwa mwili, kama maono ya kufanya kazi ya Mungu yanatokana na mwili, utajijua.
If you are doing by the flesh, if the revelation of doing the work of God, it coming from the flesh, you know who you are.
Kama ni kizalikio yanatokana na DNA, utajijua.
If it coming from the DNA, you will know yourself today.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akaongeza neno.
And Jesus added a word.
Akasema hivi, seme mbali Baba yangu aliye mbinguni.
And he said this. But my Father who is in heaven, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Akamwambia Petro,
He told Peter, this revelation,
haya maono ya kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sio Mungu ambaye amekufa, lakini Mungu ambaye aliye hai.
which make you know that I'm a son of God, it's not the dead God, it's the living God.
Haya maono, haya maono haukuyapata kwa damu na mwili.
That revelation, you didn't get it to the flesh and the blood.
Sio mambo ya familia, sio mambo ya DNA, sio mambo ya damu, sio mambo ya pressure, sio mambo ya kuchekelewa, lakini maono haya, maono haya yametokana na Mungu.
It's not from the generation. It's not from the DNA. It's not from the blood. It's not from the flesh. It's not from the being laughed to. But revelation which come, this revelation, it came from God.
Kwamba kuna maono special, maono, not fake maono, maono special yametokana na Mungu.
That there is revelation. There is revelation which is special, not fake. The revelation which is special, which come from God.
Amen, amen.
Amen.
Mchungaji Baome, univumilie.
Servant of God, the revelation,
Sina nia mbaya ya kutolea mfano kwako,
I don't have any bad intention to give the example from you.
lakini kwa nia nzuri. Wakati kanisa hili la The Way limeanza,
When this Church of the Way started,
tulianza watu wengi tu.
we were many people.
Mwaka wa 2015
In 2015,
tulipoanza,
when we started,
tulijua kwamba haya maono sote tumeyapata yametoka mbinguni.
we knew that we all get this revelation from heaven.
Lakini tulipofika mbele,
But when we reached the front,
mafuriko yaliingia,
and the wind starting come,
tukajua wanani waliitwa, wanani walipata maono
and we knew who was called and who get the revelation.
ambayo yametokana na mwili.
With the revelation come from the flesh.
Naona fulani naye kuwa mchungaji.
Hey, I know that servant of God.
Nasikia kanisa Kipentekoste CEPAC imeanza.
I have heard that the Pentecost Church CEPAC has started.
Hii ni wakati wa occasion.
And this is the occasion.
Nasikia kuna mchungaji atatoka Kongo, atakuja kubarikia watumishi.
I heard that there's a servant of God from Congo, and he is speaking the servant of God.
Akaenda kwa msukumo tu,
And he went just with pushing.
naye tu avae koti,
So he can wear this vest, nice vest, suit.
alafu ajikungute mu watu.
So he can mix.
Anaposalimiwa mchungaji anasema jina la Bwana libarikiwe.
So that when they call him a servant of God, he said, the glory be to God.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Niulize mchungaji,
I will ask the man of God,
je, haujaamini kwamba maono haya ya kuanzisha kazi ya Mungu,
did you accept that the revelation of started the work of God?
kwamba kuna wengine waliyapokea ni maono yanatokana na mwili,
There are some people who received that and this revelation come from the flesh.
na wengine waliyapata kutokana na Mungu?
And others received it from God. It's true.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema hili jambo maana kila mara tulikuwa tunafanya mazungumzo,
I said this word because every time when we do the discussions,
mchungaji Baome alikuwa anapenda kusema hivi,
and the servant of God used to talk, say this, this revelation
seme maono haya, seme maono haya tuliyapata.
we have received, but
Lakini mimi sikuwa najua kwamba maono wengine waliyapata ni ya kimwili.
I didn't know that they received this revelation in flesh.
Wengine kumbe walipata maono yalitokana na damu.
And others received the revelation with blood.
Baba yangu alikuwa kama mchungaji, na mimi nitapiganisha tu kwamba na mimi niwe mchungaji wa kanisa.
Their fathers are men of God, pastors, and I just try to be a man of God too.
Mungu atusamehe sana.
May God forgive us.
Wengine nikafikiri kwamba sote tumepata maono yametoka mbinguni.
And others, we believe that all of us will receive the revelation from God.
Kumbe wengine ni maono ya msukumo tu, ni pressure tu.
And others receive the revelation to be pushed with the pressure.
Amena.
Amen.
18, 17, 18 nasema,
8, 17, 18 says,
nami nakuambia
and I told you,
wewe ndiwe Petro,
you are Peter,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
and this rock I will build my church. When the gate of the darkness will not destroy it.
Pepea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Aha.
Hey.
Yesu akamwambia Petro,
And Jesus replied to Peter,
assignment ambayo iko hapa ni hii,
this is the assignment.
kwamba kama haya maono
What it means, if you receive this revelation,
yanatokana na Mungu aliye mbinguni.
it comes from the God in heaven.
Amen.
Amen.
Seme wewe ndiwe Petro.
You are Peter.
Acha niseme hapa vizuri.
Let me say this well.
Nilijaribu kusoma Biblia yangu, nikasoma ingine Biblia, nikaenda Mkiingereza, Biblia ilibaki inasema hivyo hivyo tu.
I would try to read my Bible and read the other Bible. I went in English. The Bible said the same word.
Usikilize kwa makini.
Listen to me very well.
Nami nakuambia
And I told you,
wewe ndiwe Petro.
you are Peter.
Ikaweka kama wala virgil.
I will put the comma or the dot.
Kisha kaendelea ikasema, na juu ya mwamba huu.
And then it continue. And in this rock,
Sitauliza wachungaji.
I will not ask the servant of God here.
Halo.
Hello?
Swali nataka kuja kwa mkutano.
The question I bring to the congregation.
Yesu akasema,
Jesus said, I'm telling you,
nakuambia wewe ndiwe Petro,
you are Peter,
juu ya mwamba huu.
on this rock.
Mniambie ni mwamba gani?
Tell me which rock.
Sema tu kwa sauti, hakuna.
Say in a loud voice, which rock?
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama mnakataa kujibia nitasema vyangu.
If you don't want to answer, I will say my own.
Lakini huyu mama alisema.
But I think this, mommy,
Toa sauti. Ndio hiyo mwamba imara ni nini?
what it means that strong rock?
Yesu alimwambia Petro, akamwambia sema, wewe ndiwe Petro.
Jesus tell Peter, you are Peter.
Akaweka kama, akasema juu ya mwamba huu.
On this rock.
Huo mwamba ni nani wala ni nini?
Who is this rock? Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Maana huwa nasikia Kiswahili kingine watu wanasema, seme Yesu alimwambia Petro, seme juu yako Petro, nitalijenga kanisa langu.
I understand the different Swahili. Jesus tell Peter, on you Peter, I will build my church.
Labda kuna sehemu ulisoma, lakini hapa mimi niko nasoma.
I think there is other place you have read, but here, the place I have read, Jesus tell Peter, you are Peter,
Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
and on this rock,
Huo mwamba ndio natafuta kusema.
on this rock, I want to talk about this rock.
Juu ya maono haya ambayo yametoka kwa Mungu,
On this vision which come from God, I will build my church, and the gate of the darkness will not destroy it.
nitalijenga kanisa langu, nayo milango ya kuzimu haitalishinda. Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wale wote ambao wamejenga, wale wote ambao wamejenga kanisa la Mungu kulingana na maono, maono ambayo yametoka kwa Mungu, seme hata milango ya kuzimu, hata mafuriko yaje, seme hawatashindwa, lakini watashinda.
All those people who build the church of God with the vision from God, even the gate of the darkness, even the wind will come, they will not fail.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sisi ambao tumetoka Missouri,
We came from Missouri.
mafuriko yalipita.
The wind passed.
Mchungaji anajua na wazee wanajua.
The men of God here knows and also and while all this wind comes,
Mafuriko yalipopita, watu wote walijua kwamba the way Pentecost imeisha.
people knew that the West Pentecost is finished.
Missouri hakutaonekana tena kanisa.
There will not be Missouri church anymore.
Anayesema hapa ni mmoja wa fonda wa hii kanisa.
And who say here is one of the founder of this church.
Wakristo ambao tumekuja nao mmewaona ni wachache kuliko ambao wamebaki.
Christian who came with me. They are few than those who remain there.
Kwamba wale wote ambao walipata maono na yametokana na Mungu aliye mbinguni, hata kama mafuriko yatakuja, hao hawatashindwa na hayo mafuriko.
It means those who receive the vision and this revelation which come from the God in heaven, even if the wind will come, they will not fail.
Kwamba Biblia inasema ikiwa una maono ambayo uliyapata yanatokana na Baba Mungu aliye juu, wewe umejenga kwa maono mazuri, seme hata kama misingi ya kuzimu itasimama, wewe usiogope.
Because the Bible says, if you have the vision and this vision you receive it, and it comes from the God who is in heaven, you build in the good vision, and the gate of darkness will not destroy it. Don't be afraid.
Biblia ilisema kwamba
The Bible says
haitalishinda.
it will not overcome it.
Haikusema kwamba
It did not mean
halitashindana.
they will not fight.
Tunasikia Kiswahili hapo?
Do you understand that Swahili?
Haitalishinda kanisa ni tofauti na kusema kwamba halitashindanaka na kanisa.
It will not overcome the church. It's very different than fight with the church.
Wale ambao wanabeba maono ambayo yanatokana na Mungu, wakati mwingine wa kukutanana na vita, mafuriko yanapokuja.
Those who are carrying the vision, the vision came from God. And at that time they will face a battle. The wind will come.
Kwa hiyo kipindi nilikuwa naongea na mchungaji hapa, nilimuoneaka huruma.
The time I was talking with the man of God here, I was very, very having pity.
Kama kuna watu walisema vibaya kweli, kama angekuwa ninasema hiyo mbele za Mungu, ingekuwa haya maono yalitokanaka na kwa sababu alikuwa kama mchungaji Kongo, au kwa sababu sijui DNA yake, kama DNA yake kuna mwenye alikuwa mchungaji, hii Amerika angeikimbia.
If there are people who say bad things, if I say that in front of God, if this vision came because he was a servant of God in Congo, or it come from his DNA, he could run away from America.
Mungu akubariki mchungaji.
May God bless you, man of God.
Amen, amen.
Amen.
Haya maono angeyakimbia,
He could run away from this vision.
lakini wale wote ambao wanabeba maono yanatokana na Mungu, seme watapigwa vita.
But all those people who are carrying the vision from God, they'll get a battle.
Ndio maana alisema seme hata kama milango ya kuzimu itainuka, alijua kwamba wale wote ambao wanabeba maono ya Mungu wajue kwamba vita vitainuka.
That's why he says, even if the gate of the darkness will stand up, he knew. But those who are carrying the vision of God, they must know that they will be attacked.
Lakini akawachia moyo kwamba msivunjike moyo, msikate tamaa, hata kama milango ya kuzimu itainuka, kwa sababu mmejenga juu ya maono haya ambayo maono yanatokana na Baba aliye mbinguni, kwamba msiogope.
But he encouraged them. Don't be discouraged. Don't be discouraged. Even if the gate of darkness will stand, because we are building on this vision, which is the vision come from heaven. Don't be afraid.
Kumbuka nilisema kwamba Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Remember I said, Peter said, you are the son of the living God.
Mungu wetu si Mungu ambaye amekufa.
Our God is not dead God.
Sisi tunatumikia Mungu aliye hai.
We are serving the living God.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo hata kama misingi itainuka,
It means even if the darkness will stand up,
mimi ninakimbilia tu Injili ya Yohana 14:13 au 14 pale chini.
I will just run in the word of God in John 14:13 or 14 down there.
Seme nikiomba neno lolote,
If I pray for and request anything,
nikiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo, niamini kwamba Baba wa mbinguni atafanya.
if I request anything in the name of Jesus, I believe that the Father of give heaven will do it. Amen.
Wale wanaojisumbua juu yetu
Those who are disturbing themselves because of us,
wakifikiria kwamba maono haya yatakufa, watangoja sana, na sisi tunaendelea.
and they think this vision will die, they will wait. And we are going forward.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watabaki wanangoja sana, bataleta manabii ya uongo, kwamba baache hao bataenda zama pale mbele, hao watakufa, hao watasabaratika.
They will stay there waiting. They will bring false prophecies. They will say they will not go anywhere. They will die. They will be separated.
Tulishapita muya mingi, hivyo vyako ni vya bure tu.
We will not accept that.
Wewe endelea tu, kaza mwendo, lakini maono ambayo tumeyabeba yametokana na Mungu.
Your things is useless. Continue. The vision we are carrying came from heaven.
Tumejenga kwenye mwamba, kwenye maono ambayo yanatokana na Mungu.
We are building on the rock, on the vision which come from God.
Kitu ambacho kitakwambia kwamba maono unayo yametokana na Mungu
What will let you know that the vision you have, it came from God,
ni kwamba utapigwa vita sana,
it means you will get the battle.
ni kwamba watu watakuchukia sana, watu watakukatisha tamaa, watakwambia suache, takuwa pastori tu, ndio taishi maisha.
They will fight you. People will hate you. People will discourage you. So just leave this. You will be just a pastor. You can't just live like that.
Watu wanafikiria tunaishi kwa maisha ya kupata pesa kanisani. Hapana, sisi tunaishi kwa maono.
People will think that we are living so we can get money in the church. We are living by the vision.
Amen. Nipate nisipate, niko pale pale.
Even if I get or not get, I'm there.
Amen.
Amen.
Maana niko ninatembea juu ya maono ambayo yametokana na Mungu.
Because I'm walking by the vision which comes from God.
Kwa hiyo kama wewe una maono,
If you have the vision,
Na kama ulipata maono haya ya kufanya kazi ya Mungu, huduma ambayo uko nayo, kama hiyo huduma inatokana na maono ambayo yalitoka mbinguni,
And you receive this vision to do the work of God, the vision you have, the ministry you have, if it comes from the vision from heaven, don't be afraid.
usiogope, usivunjike moyo.
Don't be discouraged.
Baba alishatuambia waziwazi,
God, our Father says,
baba yangu alishaniambia nisiogope, seme hata kama milango, hata kama maadui watasimama.
my Father have said it. Don't be afraid. Even if the gate, even if the enemy will stand up, my Father have said, they will come in one way.
Kwanza alishakabambia seme watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia ngapi?
They will be separated in seven ways.
Njia saba. Mimi wamenikuta na wataniacha hapo hapo.
They will find me. They will leave me there.
Bwana pewe sifa.
Praise the Lord.
Mimi wakati mwana mimi nilivunjika moyo, wakati tulipata vita hii, tulikuwa tunaongea na wenzetu, sasa basi sisi tuache basi, kila mtu aingie business yake.
Me, one time I was discouraged. When we get this battle, we were talking with others. Can we just leave this? Let everybody go in their own business.
Lakini wakati mwingine tulikuwa tunatiana moyo.
But other time we'll just comfort each other.
Haya maono bandugu, haya maono tuleye haya maono.
This vision, this vision.
Na huu ni mkutano wa kwanza baada ya sisi kutoka mafuriko.
And this is the first conference after the battle.
Sikukuwa najua kama huu mkutano utakuwa na watu kama hivi.
I didn't know we'll get people like this.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu ni wa kweli.
But our God is faithful God.
Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ambaye ana react.
Our God is a living God.
Ha?
Amen.
Wao shetani na majeshi yake walifikiria wanatupiga
Those people, Satan with his disciples, they believed that they had fighters, but they are pushing us and make us strong.
teke, kumbe wanatuongezea mwendo. Amen, amen.
Amen.
Si ndogi si mnasemaka Waswahili?
This is what the Swahili said.
Sema ukimpiga chura, hey, unamwongezea mwendo.
If you kick the frog, you push him far, far forward.
Hey. Na kitu ambacho maadui zako wanaweza kunyang'anya, Mungu ametuahidi kwamba atakirudisha.
What your enemy can take away from you, God will give you back.
Wale waliotuibia, wale ambao wametuonea, Mungu ataturudishia.
Those who steal from us, those who was against us, God will give us back.
Mahali ambapo tumeibiwa, Mungu atapajaza, maana ni maono kutoka kwa Mungu.
The place they stone us, God will fill that place because it's a vision from heaven.
Mungu atubariki na alibariki neno lake.
May God bless you and bless the word of God.
Amen.
Amen. Hallelujah.